Kujumlisha moja kujumlisha moja sawa sawa na moja. Nimesema moja ngapi hizo? Moja kujumlisha moja kujumlisha moja sawa sawa na moja, ikimaanisha kwamba Baba, Neno, Roho Mtakatifu sawa sawa na ngapi? Na moja. Maana katika majira ya kwanza mpaka ya sita walionekana wamesambaratika, lakini katika majira ya saba ni ngapi? Moja. Shika neno. Ukija hapa umekuja kwa Baba. Ukienda mlima wa Neema Kubwa umeenda kwa nani? Kwa Baba. Ukienda Dodoma umeenda kwa Baba. Ukienda Songea umeenda kwa Baba. Ukienda Iringa, yaani ukienda kanisa la Siloam mahali popote lilipo umeenda kwa nani? Kwa Baba. Popote lilipo taifa lolote. Hawajasambaratika tena. Roho Mtakatifu, Neno na Baba ni moja. Sio umoja, ni moja. Ukisoma kitabu wamesema hao ni umoja, ila sasa hivi ni moja. Popote utakapokwenda ukakuta the Pool of Siloam Church, umekutana na Baba. Hawasambaratiki tena. Manake kipindi fulani walikuwa duniani, kipindi kingine Neno naye wakamkamata akavaa mwili akawa duniani, nafsi ya kwanza ikabaki peke yake, wakaitengenezea mtego kwamba na yenyewe ikija lazima waiue, lakini sasa haiwezekani tena. Baba yuko juu ya nchi, hata taifa limekubali. Yeah. Hata taifa limekubali. Kwa nataka tumshukuru Mungu kwa kweli tena kwamba hata taifa limekubali kwamba Baba yuko juu ya nchi. Ni jambo kubwa sana, halijawahi kuonekana. Mimi mara ya mwisho nimemwona Kobogo au Kobla ilikuwa JKT zaidi ya miaka 30 iliyopita, ndio nimeona Kobla. Juzi tu ndio nimemkanyaga barabarani. Mara ya mwisho mimi nimemwona Kobla nilikuwa JKT Mlalo zaidi ya miaka 30 iliyopita. Nilishangaa kumkanyaga tena tena barabarani kwenye lami, ikimaanisha kwamba hila zote zimekanyagwa, ushetani wote umekanyagwa. Kwa hiyo mahali popote tulipowahi kufanyiwa hila hazipo tena. Mahali popote tulipowahi kudhulumiwa hutadhulumiwa tena. Popote tulipowahi kusukumwa haiwezekani tena. Popote tulipowahi kufukuzwa bila sababu haiwezekani tena. Kutukanwa haiwezekani tena. Kudharauliwa haiwezekani tena. Kwa hiyo nataka kumwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu kama vile ambavyo Baba hatatukana na mimi situkanwi, kama vile ambavyo Baba hauawi na mimi siuawi, kama vile ambavyo Baba ameshinda na mimi nimeshinda. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Oh, tunakupenda, uzuri wako ni wa ajabu. Tunakushangilia siku ya leo kwa haya yote unayotenda kwa damu yako imekuwa kubwa. Kwa wale ambao mmewahi kupita kwenye mashindano au shuleni, washindi walikuwa wanakuwa wanataja wangapi? Watatu. Walikuwa wanasema mshindi wa kwanza anapigiwa makofi, mshindi wa pili anapigiwa makofi, mshindi wa tatu. Ni kwa sababu walijua Baba, Neno na Roho wamesambaratika, wakajua. Wewe kwa hujajua. Shule ya msingi ipo, sekondari ipo, hata kwenye michezo ipo. Kuna Mshindi wa kwanza anapewa medali gani? Ya dhahabu. Wa pili, wa tatu. Si kwa sababu ile sanamu ya Nebukadneza inaanza na nini? Dhahabu, inakuja shaba, kwa sababu walijua Baba Neno wamefanyaje? Sasa yupo. Sasa hivi mshindi ni Baba tu. Sasa amekuja. Kuna aliyefunguka hapo? Yaani wewe mtakatifu hujashindwa tena na hutashindwa tena popote. Si unaona vitu hivi? Halafu natamka haya kukiwa na agano pia, si unaona? Mungu hakosei, si unajua kuna agano hapa au hujaliona wewe? Ina maana leo unaagana na Mungu pia, si unajua kwamba haya yaliyotokea kwako Baba ni ya kwangu mimi, si ndio? Jamani, mambo mazuri eh? Kwa kweli naomba tumtukuze Mungu kwa namna ambayo hajawahi kutokea. Walimu mpo? Yaani mifumo ndio imebadilika tayari. Kwa hiyo mshindi atakayekuwa anatangazwa kuanzia sasa hivi ni wangapi? Ni mmoja tu. Ndio mfumo umebadilika huo. Kwa hiyo hata sisi kwenye msingi tuliwahi kusema watoto wa Siloamu watapata moja mpaka ngapi? Sasa hivi ni moja tu. Kwa sababu moja kujumlisha moja kujumlisha moja sawa sana moja. Baba kujumlisha Neno kujumlisha Roho Mtakatifu sawa sawa na Baba. Hebu rudia. Baba kujumlisha Neno kujumlisha Roho Mtakatifu sawa sawa na Baba. Kwa hiyo basi ile hukumu kwamba Siloamu hamjazi Roho Mtakatifu ipo tena? Haipo. Hebu paza sauti mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna Mungu kama wewe. Ubarikiwe Baba mbinguni, Baba rehema. Tunasikia kutukuza, tunasikia kubariki, tunasikia kukuinua kwa ajili ya haya yote ambayo umeyatenda. Tuna furaha ya ajabu kwa kuwa Mungu umeonekana kwetu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kuinua kwa haya yote ambayo umezidi kututendea. Baba, ninakushangilia maana umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Shika neno. Nataka pia niwaletewe salamu za Mheshimiwa Rais. Najua mlisikia moja kwa moja, lakini kuna mwingine alizungumza hayakusikika pale, kwa sababu wakati ananiruhusu niweke mic kwenye loudspeaker alikuwa ameshaongea na mimi karibu dakika 5 mpaka 10. Kwa hiyo naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Rais. Mna furaha? Shika neno. Unajua nikitaka kujua mna furaha, mzee wa toba hajawahi kuniletea message nikiwa safari. Ila safari hii alileta message, unaona? Nikasema huko sijui kuna nini huko. Sasa nilipofika Mlima wa Moto, hata kabla sijaongea, wakaniambia furaha aliyokuwa nayo hapa.